Hongera kwa ushindi, Simba imeshinda kwa kishindo hii leo mkiweza kuikandamiza Kilimanjaro. Mshindi wa leo umepokeaje na mkiwa robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika?
Nimepokea vizuri sana, nasema asante kwa Mwenyezi Mungu, kila kitu ni matokeo na kila kitu afya njema na kila kitu amani kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Nasema asante kwa hilo kwanza.
Wachezaji wa leo umeonaje walioanzishwa na kocha Davis Fadu wakiweza kuikandamiza Kilimanjaro?
Wako vizuri, wako poa, na afya njema na kila kitu wako vizuri.
Wengi leo walitegemea kumwona Elie Mpanzu labda akicheza mchezo leo, pengine kufungua miguu yake aweze kupachika mabao, lakini haijawa hivyo.
Mechi ndogo sana, sio kupania kiasi.
Lakini sikutoa nuksi.
Nuksi ishatoka, nuksi yetu sishavusu huko, tushamalizana nayo, hatuna nuksi tena. Hiyo nuksi labda wapeleke wengine huko, watani wetu, sio sisi. Hatuna nuksi.
Hamna nuksi kabisa.
Nuksi hatuna, tumeondoka zetu. Sisi sio mwa kikundi. Sisi tushafuzu ndugu yangu.
Ah bwana.
Ah, mbona unataka kutia ubaya? Sisi tunaongelea leo mpira wa leo, mbona tutia ubaya na wapinzani?
Mbona unasema wana makundi ya kina nani?
Ah, wanajulikana Utopolo. Utopolo FC maana ni chula chulani Yanga.
Lakini jana ameshinda.
Sawa ameshinda lakini wamefuzu. Chezea kule wakubwa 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 tu. Tuongelea leo, wakubwa wakubwa ya leo tuongelee pamoja.
Mmecheza mchezo wa kuikandamiza timu ndogo kwa mabao mengi, goli 6 ni nyingi sana. Kwa nini mmeshinda goli 6? Na kwa nini labda msingi wafunga goli 2 1 ili kuangalau kutunza heshima yao, pengine siku nyingine waweze kujifunza zaidi?
Tulitaka tuambie wana Yanga ushindi wao wa jana hata sio kwa ushindi mwingine. Lakini mwisho wa siku hawa watoto pia tunafunza. Hiyo tulifanya mazoezi. Kwanza hapo tumefanya mazoezi. Hatujamaliza mchezo. Tungetaka mchezo hawa wangekunywa hata 20. Tumewahurumia.
Mngepiga goli
Tuko mazoezini tu hapo.
mazoezini.
Hayo ni mazoezi tu. Hatujaamua kuwafunga. Waambie na wape habari Kilimanjaro kwamba hayo ni mazoezi yetu wana Msimbazi.
Kwa hiyo mazoezi ndio mnafunga mtu goli 6?
Si mazoezini tena, bado wachezaji hawajamaliza mpaka na sababu walitakiwa kuja kuweka na mazoezi yao.
Mna roho mbaya wana Simba.
Ubaya ubwela.
Ubaya ndio ubaya ubwela, mnampiga mtu goli 6.
Ubaya ubwela. Lazima mtoto mdogo lazima ajue maana ubaya ubwela na ajifunze kutoka kwa mzazi wake, arudi kwa kaka yake, arudi kwa mjomba wake. Ni ubaya ubwela.
Vipi leo namna ambavyo umeona timu inacheza, uwanja mlikuwa mnapata shida sana kushinda matokeo, lakini leo mnashinda goli 6, au kwa sababu timu ndogo au zile nuksi zote zimeisha?
Tunamtegemea Mungu, ni mwaka mpya 2025. Tulisali Christmas. Wengine tulienda na moshi. Tukaja tukasali na mwaka mpya kwa imani zote. Tunamwamini Mwenyezi Mungu, hayo mengine sasa tuhusu. Kipigo kiko pale pale. Hatumwangalii nani wala nani, haja kufagia uwanja akafanya nini, haituhusu.
Amekuja nani kufagia uwanja?
Ally Kamwe na kundi lake, hamna kificho. Alikuja kufagia kwa sababu Simba ilikuwa inacheza. Lakini tunasema hivi, huyo Ally Kamwe sisi tuna imani na Mwenyezi Mungu. Christmas tumekuwa salifagia kabla Christmas. Sasa sisi tumetoka Moshi pia. Na sio kutoka Moshi tu, tuna baraka za wazazi wetu na mwisho wa siku tunabaki pale pale. Ubaya ubwela, hatutishiki, hatuogopi, liwe jua liwe mvua. This is Simba. Alafu akumbuke kauli moja, ubaya ubwela.
Lakini huu ni mchezo wa CRDB Confederation Cup, ligi kuu, pengine mambo yatarudi vile vile, uwanja utakuwa mgumu kweli.
Hatuogopi kwa sababu ukiangalia mpaka sasa wanatuzidi pointi ngapi? Nikuulize wewe kama mwandishi wa habari, wanatuzidi pointi ngapi? Alafu jambo moja lingine, mimi siongee na mwakikundi, tunaongea na waliofuzu. Na kwanza nimefurahi sana walipofika kwa sababu wangetupa shida mjini.
Mngepata shida mjini.
Kwa sababu wale hata wakishinda Ndondo Cup ni shida. Ndondo Cup tu akishinda kwenda kushiriki hata Bonanza ni shida.
Ni shida.
Ila ni shida moja tu. So wana print ya jana goli 5 na sisi tu print 6.
Ina maana jana ameprinti magoli 5 jana.
Wamesema kwenye peji yao wana print goli 5 za jana na sisi tu print 6.
Ina maana goli 5 tu mpaka wanataka kuprint.
Na sisi tu print 6 waulize. Lakini sisi hatuna ushamba huo, tuko hivi. Tumezoea sisi ndo tulisababisha hata Benjamin Mkapa ikajengwa kwa ajili yetu. Rais Mkapa kati anatoka nje akakuta Simba inatoka Misri, mashabiki wako pale nje ya uwanja, leo unaitwa Julius Nyerere. Alitegemea amekuja kupokelewa, akaambiwa sio, hao ni mashabiki wa Simba wanaipokea Simba yao kutoka Misri. Akasema nitawapa zawadi ya uwanja. Ndio ule kwa Mkapa. Haukusababishwa na Simba, ulisababishwa na Simba mashabiki, na ulisababishwa na Simba kwa sababu ya mapokezi yao na wana Simba na timu yao, na sio kwa ajili ya watu Yanga. Lakini leo Yanga wanautumia na timu zote wanautumia. Watu wa Simba hatunaga mpinzani na hatuogopi, hatuboi, hatupoi. This is Simba, Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela huo.
Ubaya ubwela, na tunataka kuwakumbusha wapinzani waje wafagie huu uwanja tena, waje saa hizo tusaidie kufagia tena. Tutafunga tu.
Maana hata akifagia tena mnashinda tu hapa.
Tutashinda tukipigwa kiko pale pale. Na tunataka tuwakumbushe wasikalilishe maisha.
Tumalizie na hili la nyinyi wana Simba mmepeleka ombi serikalini, mnataka wachezaji wenu 9 wanaotoka mataifa mengine wawe wa Tanzania. Kulikoni?
Tanzania ni sehemu ya amani. Tunataka waishi kwa amani. Pia wachezaji ambao wameenda kuombewa, baadhi wana marafiki wa Tanzania. Kuanzisha urafiki na Watanzania ni familia pia inapoanzia. Huwezi kujua kama wana mahusiano au la. Kwa hiyo kupeleka maombi ni kuwapa uhuru. Tuongee kitu ambayo Morrison hakuwa ni kabla ya kuja Simba alikuwa ni Yanga. Lakini yeye yuko Gold ile ya Kenya. Ken Gold, Kenny Gold. Lakini alipeleka proposal pia ya kuwa ameomba uraia. Kila mtu anakuwa proud na Tanzania. Tanzania ni taifa huru. Tanzania ni taifa ambalo linampokea kila mmoja. Tanzania ni sehemu ya amani. Hakuna mtu akaingia Tanzania asipapende. Mfano hai, kuna watu wangapi wanaomba uraia Tanzania? Wameomba uraia kwa kucheza, sio kucheza tu, sio kwa ajili ya mpira. Kama wameanzisha maisha kimahusiano, kimaisha, labda wanataka kuwekeza.
Hapo ina maana hapo namzungumzia Stefan Aziz.
Aziz Ki pia amezaa na Mtanzania. Je, yeye anyima Tanzania? Ukisha taifa la Tanzania, ukishazaa na Mtanzania ushakuwa Mtanzania. Hiyo tunaongea, hiyo ni habari ya wengine. Na wana Simba je, kama wamewekeza huku, sijaongea habari ya mahusiano direct kwa sababu huwezi kumuingilia mtu kwenye mahusiano yake. Kama anataka kuanzisha hata kiwanda hata cha madaftari, kwa hiyo asiwe huru kuwa Mtanzania. Ile amepeleka ombi, kukubaliwa au kukataliwa. Kuna vitu viwili, kukubaliwa au kukataliwa, au tena ni vitatu: kukubaliwa, kukataliwa au kupewa sehemu mbili, kwamba hivi utakuwa Tanzania na utakuwa nje, lakini tunakuchunguza.
Vipi Jean Charles watu nasikia sikia ndo mchezaji ambaye nyinyi mnampigia upato apate uraia wa Tanzania. Kulikoni?
Mchezaji bora yuko vizuri, mimi mwenyewe wakiamua wanipe tu anioe.
Yuko vizuri. Ah, bwana. Kwa hiyo unamtaka naye ufanye kama aliyofanya Hamisa Mobeto.
Mimi Hamisa Mobeto hapana, mimi nataka awe kama, na sio kunioa, nataka awe kama kakaangu. Mimi kwenye mambo ya ndoa kidogo siko vizuri. Mimi natamani awe hapo kwa sababu ni mtu ambaye pia ni mshauri mzuri kwa wachezaji. Kwa sababu wachezaji wengi wakiwa wanaongea hata mahojiano yao wewe fuatilia, wanamzungumzia vizuri, hawajamzungumzia vibaya. Ina maana wanaishi naye vizuri.
Jean Charles wa mnatamani sana awe Mtanzania. Vipi akiwa Mtanzania? Tutegemee nini kutoka kwake?
Awe na nidhamu nzuri, asiwe mtu mbaya. Mimi ninachokitarajia kutoka kwake, ajifunze yale ya Kitanzania na maadili ya Kitanzania.
Ajifunze.
Ya Kitanzania na maadili. Kuna maadili ya Tanzania inategemea atapelekwa kwenye makabila gani tamaduni, lakini tamaduni za Tanzania nataka mtu bora, mwenye hekima na mtu ambaye anaweza kuelimisha mtu mwingine na asiwe na mambo mabaya, sio mvuta bangi, sio nini. Ndio Tanzania inataka mtu, yani kijana ambaye yuko giant na ambaye anaweza kumuelimisha mtu mwingine, asiwe na tabia mbaya, sio mwizi, sio mdokozi.
Nikushukuru sana na ni ubaya ubwela huo.
Ubaya Ubwela, naitwa Paula Simba, naipenda sana Simba, Paula Soka, Mama Cheleani, niko hapa lakini Simba nguvu moja, tuishi kwa amani, soka ni upendo, soka sio vita.
Shukrani sana.